Wako lea, na kama unataka kupewa na huyu peana, utaona mwangaza, utaangaziwa. Ukienda kibaruani, hata kama ni sokoni, utabarikiwa tu. Hata kama watakuzuilia, utabarikiwa. Ni upendo wa namna gani ndugu na dada kukaa pamoja, jinsi ambavyo tumekaa. Si huyu mama anafurahia? Sisi zote si ni watoto wake? Kwani tumekuja hapa kwa sababu ya nani? Mimi sijakuja hapa kwa sababu ya huyu Grace. Nimekuja kwa sababu hapa kwa sababu ya nani? Ya mama yangu, si ndio? Huyu Grace kama hataki kutumia sukari mama, mimi asiniulize. Nikitaka kumpea 20,000 na aku si ni yeye alilea? Kuna shida gani hapo? Na wewe mama, unapotumiwa pesa, aha, hapa ndipo shida iko. Maana mama ameona mimi sina 20,000 na Grace dada yangu ako na elfu ngapi? 20. Mimi nikatuma zangu mia ngapi? 5. Wakati tunakutana hapa mwisho wa mwaka, mama haniongeleshi. Haniongeleshi. Avemu nyumba isisi. Anaangalilia kwa dirisha yakoza. Yazi. Yakoza. Mwana yaisinya sana. Mwana yaisi? Yaisinya sana. This is your brother. Huyu ni mtoto wako. Mzuri, mubaya, aliye mzuri zaidi wanatoka wapi?
Kwa tumbo moja.
Na hawa walipotoka, ulibainisha wakati ulikuwa unalea, huyu ni wa milioni na huyu ni wa 500. Kwa nini hukumaliza huyu wa 500?
Kwa milioni.
Kwa nini hukumaliza yeye? Sasa niulize swali moja. Between Grace, who seems to shine, si mama. Between Grace, who seems to shine so much, and this man here, who is of importance?
This man.
Who is of importance?
This man.
Who is of importance?
This man.
Okay.
Yes, Huyu mwenye anakaa na mama.
Na mkikaa chini mnaongea mambo mengi. Si huyu ni mzuri?
Yes.
Kama akianguka nani atamchukua?
Haleti pesa lakini anakaa na mama.
Si ni huyu?
Yes.
Basi na tumpende zaidi.
Yes.
Aonekane, si ndio? Tumusimamie na tumuangalie.
Yes. Yes.
Akae kama kijana wa Bwana.
Yes. Yes.
Si ndio? Lakini wacheni niwaambie watoto, nyinyi ambao mmezaliwa na watu wengine, maybe they are less fortunate. And I'll say this, but if kuna mmoja wao, tafadhali tafuteni mavazi mumufunike.
Amen.
Muvalisheni nguo iliyo bora.
Yeah.
Wacheni kudharau walio na vitu vya chini katika maboma zenu. Na hii kitu inafanyikaga kwa wakere inywe. Awakere inywe. Nyinyi wa mama, nyinyi wa mama. Ndio mumeleta hizi vitina. Zimezidi katika boma. Chuki zinaingia katika boma. Boma lako linakosa baraka kwa sababu you never united your children. Ukawapenda wote wanavyo na wasiokuwa na. Hala, kwani kama singelikuwa na mguu huu, mimi nikiwete ningetembea kweli? Vivyo hivyo huyu bwana amewekwa saa hii. Kama kuna mtu anawekewa tiki mbinguni ni huyu. Huyu ndiye anawekewa tiki. Grace na ufahari wake, asipochunga huyu kijana, zero.
Oh. Oi. Yes. Zero bin sufuri.
Yes.
Sio zero peke yake.
Huyu ndiye ako na ufahari. Maana anaangalia huyu mama ana mkali.
Very true.
Mkero. Hata akimjibu anasemaga tu, oh mama, nilisikia jambo kubwa sana kutoka kwa huyu kijana.
Yakumbuka.
Alisema, oh my God, you are my mother. Kama ungekuwa mama yangu, umesema jambo ambalo limenikasirisha, lakini nikasikia kumbe kuna watu Mungu anakaa tu ndani yao. Usijaribu kuona huyu kijana. Huyu kijana mambo yenye yako nayo ni makuu sana. Makuu sana kabisa. Na mimi nawaambia watu walio wa jamii hii, tunzeni huyu kijana. Na.
Vijana na watu ambao wako na watoto ambao hawana fedha, wacheni kudharau watoto wenu. What is this? Sasa kama mtoto wangu hana fedha, si mimi nikipewa, wewe mama na wewe ukipewa fedha ni yule tu, angalia yule. Hawa wote wataangalia huyu mzee na wewe. Nani aliye sasa huyu Grace na huyu mwenye, hebu simama hata wewe. Na wewe uwe katikati yao. Kwani umeenda mbali? Si ndio huyo mrembo mwingine, hebu muangalieni. She's very beautiful, isn't it? Si ako sawa? Lakini yeye na ufahari wake si kama haangalii nani?
Zero. Huyu.
Kama haangalii yule.
Very true.
Waangalie yule, maana ndio macho ya huyo.
Yes. Yeah.
Kwa sababu wakati wako mbali, mimi ni tuliingia hapa, huyu tu ndiye alikuja tu kutushika. Yeye alikuja, wewe Grace ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi ndio uweze kunikaribisha? Huyu tu ndiye alinikaribisha. Aliyenionyesha kwenye tutaenda kutafuta barabara, akatuonyesha kwenye tunaenda. Ni wewe ulikuwa na ufahari wako Nakuru. He is of more importance.
Amen.
Na Mungu anamdhamini sana.
Glory.
Sababu kazi anayoitenda yaweza kuonekana kama si kazi, lakini mbele za Mungu ni kazi. Tafadhali wa mama, ondoeni fitina kwa boma. Acheni kuweka watoto katika madarasa. Unaweka watoto wako madarasa tu, huyu anipeagi. So what? So what? Na ule mwenye anakupea 20,000 na 30 na 500, si ushukuru Mungu na useme wabarikiwe na baraka zipatikane katika hawa watoto. Hii siwezi kuongea kwa wazee. Nakwambia tu kama roho za wamama zingekuwa kama wazee, tungeishi vizuri. Siwezi kuongelea. Siwezi kwa sababu roho ya mzee ni ya kutoa dhabihu. Na ukienda kwa boma ukute mzee ako na fitina, huyo sio mzee kamili, ni mama. Huyo anakuanga mama. Ukienda kwa mama ukute tu mzee tu ati sasa ati sister in law and daughter in law anakosana na baba. Hapo hivyo kuna fitina mbaya sana. Na huyo mzee kabisa akichunguzwa ni mama. Ni mzee mama. Hakuna mzee ako na fitina. Na kama wamama tu wangeishi tu kama wazee, nakwambia hizi boma zingekuwa safi na baraka zingekaa ndani. Tumalizie hapo pa mwisho. Mwisho wa hiyo neno tumalizie. I want to conclude kwa sababu Mungu anashuka tu hapa na uwepo wake. Na anataka kutenda mambo makubwa ili tuweze kuzipokea hizi baraka. Tusiseme tu tutabarikiwa, na njia ya kupata zile baraka bado hatujafanya nini? Hatujajua. Lazima tukae kwa umoja na kama ndugu tuliozaliwa na Kristo Yesu. Soma.
Kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Zayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Mnasikia aje? Eti hapo ndipo Mungu aliamua nini? Na nini tena? Why are these young people dying? Because there is no blessings and no life. Kwa sababu gani? Si walikosea pale tangu mwanzo. Sasa baraka zitatoka wapi? Hakuna, none of the above. Haiwezi patikana. Kwa sababu gani? Wameikosa njia. Wamekosa kujua lazima wakae katika undu. Wacha mtu asikuje. Wewe msichana, hebu niangalie wewe nani? Mtu asikuje kukufarakanisha na ule dada yako. Hey, excuse me. Kwani mlipozaliwa mimi nilikuwa? Did you ever saw me? Ushainiona kweli? Mimi niko katikati yenu. Niko mbele. Mbona mimi nije mimi nikufarakanisha na huyu dada yako huyu? Kwa nini? Kwa nini hamtaki kupokea baraka nyinyi wenyewe za watu ambao wamezaliwa na mama mmoja, mkae pamoja katika umoja, mpatane.
Amen.
Mungu awabarikie, ainue watoto wenu, awaweke juu na kicheko kiondoke.
Glory. Amen. Yes. Yeah.
Hivyo tu ndivyo Mungu anataka. Just unity. Can you imagine unity? Mtu anaingia tu kati yenu anavunja ile unity. Na ana manuva. Anahakikisha hata wewe you can talk ill of your sister kwa watoto wako. I would say and I say again, shame on you. Wewe unayeongelesha watoto wako fitina za dada, ni jambo ambalo halipendezi na Mungu. Nani haendi kanisani? Muislamu ainue mkono juu, sitamhubiria kwa leo. Nani watu wanaingia kwa madhabahu? Inueni mikono kama mnaingia madhabahuni. Kama wewe ni Mkristo, si ungeinue mkono? Basi tutembee hapo hivyo. Hilo neno lingine. First John whatever.
Kwa haraka tafadhali.
Waraka wa Yohana wa kwanza mstari wa 20 inasema, mtu akisema nampenda Mungu naye amchukia ndugu yake ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Bwana Yesu asifiwe. Abandu wafwera maganisa waboranga, hiyo ni Kigiriki, wanasema wanamjua nani?
Wamanya Nyasaye.
Wamanya Nyasaye abakere batiza mukanisa, si ndio? Kalinobe Nairobi era mukera kubora hiza kulipogana eliyonyala kwihambania nalyo. Kwa sababu gani anakwambiaga hivyo? Ukipata matanga ndio upata watu wa kufanya nini?
Wakukuzika.
That is not the way of the Lord. It is not the way of the Lord. Mungu anataka upeleke nafsi yako. Uende ukachunguze kama unampenda ndugu yako mwenye umezaliwa kwa damu. Unamfitini. Unamchukia kwa sababu hana fedha. Unataka kujipendekeza kwa mama kwa sababu wewe uko na pesa. Wewe unaingia kanisani kutafuta nini? I tell you this today. Watu wengi wameingia katika kwa madhabahu na wanatafuta madhabahu yenye watu wenye wako na magari ya kifahari, watu wenye wako na makazi. Ndio wakipata matanga au sherehe kama hii, magari zisimame kutoka huko chini. I tell you, it is zero. Haina maana. Ikiwa hujampokea Kristo Yesu na ukamfanya ndugu yako kuwa ni ndugu amezaliwa kwa damu na ukampenda, oh my God, you are doing a zero job. Hiyo ni kazi bure. Na hivyo ndivyo watu wamefanya. Hata saa hizi mama anakuambia uungane na kanisa huko Nairobi ndio upate watu wa kuleta wapi? Nyumbani. Huwezi sema. But that is the truth of the matter. Si ni kweli?
Eh.
Waborango mwana utikalanga wenyine da.
Dawe.
Chigirake.
Eh.
Urwa nonyore budinyu.
No kuzi.
Bwaha nakuhereke.
Eh.
Sasa nakuhereke hango. Nebahe nakuhereke mwigoro.
Ah. Ah ah ah.
Swali ni je, utaherekwa na magari ya kifahari na ulete ufanyiwe matanga ya kifahari abalina yaba na bakuhereke mwigoro?
Ah ah.
That is my question.
Hiyo ni Kifaransa.
Jiulize hata wewe.
Hiyo ni Kifaransa.
Kama hawa marafiki hawatakusindikisha mbinguni, tafuta Mungu.
Ni wakati gani?
Tafuta Mungu peke yake. Na mambo mengine yatafanya nini? Unafikiria hata marafiki hawezi kukuletea? Kwani kwa nini mnadhararisha Mungu wangu huyu hivi? Kwa nini mnamdhararisha? Do you think God can give you life unless akose kukupatia marafiki? Si umtafute, si anasema tafuteni neno langu kwa tafuteni ufalme wangu na haki za na mambo mengine nitafanya nini?
Oh yeah. Tazidishiwa.
Kwani watu wengi wanafikiria, yani wakati unashughulikiwa, unajua watu wanabelieving wameshughulikiwa wakiona nini? Nani anaweza kunijibu hilo swali? Watu wanajuaga Mungu wakati wameona nini?
Shida.
Wakiona shida na wa Mungu akiwapea nini ndio wanajua wako na Mungu. Pesa! Hey. Hata kama ni nani, hata mama yangu, hata mimi, nikiomba tu, nikiomba na sioni pesa, nitasema tu Mungu wako kweli?
Hakuna.
Watu wanasema Mungu wako wakati wamefanya nini? Hata huyu mama amanya wala oh Nyasaye akazi zuriza ibira omwana wa mwana wange ube Saudia yakadomera sierufuliko. Hapo ndipo anaona nani? Lakini mambo mengine haya Mungu haonekani. Ole wako ikiwa ule utajiri unaoona ni wa nini? Ni wa pesa. Mimi vile unaniona hivi, mimi ni tajiri wa matajiri.
Amen.
Na huwa sitingiziki.
Amen.
Kwa sababu nimetajirishwa ndani ya moyo wangu.
Yes.
Hakuna kitu yenye itanitingiza.
Yes.
Kwa sababu ninayemwamini ana nguvu kushinda wote.
Amen. Yes.
I don't care what the people have to say.
Yes.
Sitaki kujua. Kile kitu ninajua ni kwamba Kristo ananipenda na upendo wake umejaa ndani ya na huo ndio utajiri wa kweli.
Ananipenda. Yes. Ni kweli.
Wa kweli. Hii utajiri ingine ati mama akienda, hata akienda kuombewa na mhubiri, oh, mtoto wangu ameshikwa, hata sina pesa. Akiona pesa ndio anajua kuna Mungu. Na asipoona Mungu, asipoona hizo pesa, hakuna Mungu.
Mwamini Mungu. Biblia inasema namna gani? Awaye yote anasema ya kwamba anamjua Mungu na anaenda kanisa na hata anahubiri kama huyu Mama Deriki na hata anapewa kiti, yeye ni reverend, lakini hampendi ndugu yake. Biblia inamuita nani?
Muuaji.
Muongo, na ni muuaji. Muuaji kwa sababu anaweza ua ndugu yake. Huyu ni muuaji. Kwa hivyo kama wewe unaenda kanisani na upendi ndugu yako, kwani na niulize swali, ndugu ni nani? Ndugu ni nani? Unajua hili neno limechanganya watu wengi na hawataki kufanya research na roho. Roho ndiye anaita mouse, si ndio? Si naonaga watu wana search maneno kwa kompyuta na mouse. Roho ni na mouse. Ni mouse. Ukiwa na mouse ufanye research ya neno la Mungu utajua. Mouse nayo ni nini? Ni roho. Ukiwa na roho wa Mungu atakufanyia research. Na ukisearch utajua the truth of the matter, si ndio? Tunaambiwa aje kwamba huyu mtu ambaye hamjui anasema anaenda kanisa na anaomba na hata anasoma neno, ni reverend, ni kiongozi wa vijana, ni kiongozi wa wamama, wamama assembly, muheze wora oikasambwe, utachomeka. Wewe uko na kikosi yako kwa kanisa, ile kikosi cha ugaidi, si kikosi za kusimamisha
Ya kuchunguza mchungaji. Tuseme tu. Sema kikosi ya kuchunguza mchungaji, sio kumpelekea chakula.
Na umewarecruit. Ole wako. Kwa sababu hizo recruitment zenye umefanya, kwa sababu mchunguze mchungaji wa Mungu. I tell you this today, it doesn't matter whether mchungaji ni mzuri au kama ni mubaya, none of your business. Remember, si Sauli alikuwa amekataliwa na Mungu, lakini alikosa kumwagiliwa mafuta. Si alimwagiliwa Mungu wakati wana wa Israeli walienda kumuuliza ya kwamba tunataka tuongozwe na fulani, aliwakataza? Si alikuwa amekataliwa na Mungu? Sasa wewe unakuja kuchunguza mchungaji kama nani? Uko na kichungi gani ya kuchunguza? Wewe ni mchungaji kweli?
Hata kiwango hiyo hujatoshea.
Una roho kweli ya kuchunguza? Sasa wewe unachunguza nini?
Wewe ni mama.
Wewe kwanza ni mama, unavaa ukue chini ya uongozi wa wachungaji. Na hao ndio waliitwa mapriests.
Yes.
These are the priests. Sisi vile ninahubiri hapa itome a privilege. Hivi tu. Lakini mzee angetakana kutupea nini? Neema. Hotuba. Lakini kwa neema Mungu amenineemesha.
Amen.
Ninashukuru. Na siwezi kuchukia huyu. Atakapokuja nitampa heshima yake.
Amen.
Maana hivyo ndivyo neno la Mungu linaniamuru.
Yes.
Sasa wewe mama ukiingia katika hali ya kumchunguza mchungaji na kikosi yako hiyo yenye umetengeneza kanisani, unajua wametengeneza kikosi, wanasema ajaribu, sema ngweni kunyonge, nitakumaliza mimi, ndio nitakumaliza kwa hii kanisa na nitakuondoa. Si ni hivyo mnaambiaga wachungaji?
Yeah.
Wengine they go to an extent, they poison servants of God. Mimi nakuambia ole wa ole wa tafadhali tafuta udugu ulio kamili wa damu ya nani?
Ya Yesu.
Na ukipata hiyo udugu wa damu ya Yesu Kristo, hakika Mungu atakubarikia. Hata kama wewe ni mama sebule utainuli na watoto wako watafanya nini? Ukijaribu kuangalia watoto wa mama assembly, you will find that kuna kasoro. Hebu wekeni darubini hata nyinyi. Siwaambii muweke darubini ya roho, wekeni ya macho juu ya roho hamwezi. Wekeni tu ya macho. Utaona namna ya watoto wa mama assembly vile wanaene. Tafadhali shughulika na laana za boma lako. Acha kutoka uende kanisani tena kwenda kuchukua nini?
Laana zingine.
Laana zingine. Utawezana na hizi vita? Utawezana? Si ushughulike na mambo yenye imekuangukia. Kwa boma lenu kuna malaana ngapi? A lot. Zingine hata Uliokota huko barabarani. Unajua watu wanafikiriaga ati walilaaniwa na wazazi wao. None of the above. Wao wenyewe waliokota laana wapi? Barabarani. Sasa ukikuta mzee kama huyu na umdharau, wewe unafikiria kuna baraka unapata? Hauwezi pata ng'o. Ni laana utaoko? Lakini ukiheshimu hawa wazee wote hawa unaowaona. Nimefurahi na kijana mwingine hapa, that brown man. Anasema anaheshimu huyu kama baba yake.
Amen.
Na hivyo ndivyo watu hupokea baraka.
Amen.
He is a last born son in the family, but ametambua uwepo wa nani? Na wale wenye wanajifanya viburi hawaambiwi. Hawawezi kuona nani? Hawawezi kuona Mungu na hawawezi kuona nini? Baraka. Si Mungu awatende mema.